Ndiye Mungu, maana hakuna njia nyingine ila ni Yesu peke yake. Hakuna Mungu mwingine, lakini ni Yesu peke yake. Tubuni basi mkiwa hai, njooni kwa Yesu basi, acheni uovu wenu leo, tubuni leo tu. Yesu anakuhitaji, Yesu anakusubiria bado. Acha uzinzi kijana, ni bora uoe kuolewa, lakini sio uzinzi. Hujaoa, yaani hujaoa, hujaolewa, unazini na binti za kijana. Acha uzinzi kijana, acha zinaa na ngono, subiria ndoa. Ni bora muone kuolewa, kwa sababu ni dhambi. Hata kama unasali, hata kama unasali ndugu yangu, pokea tu Yesu vizuri leo, tubu dhambi na uziache, maana kifo kinaga hodi. Yesu yuwaja upendwa, njoo tu kwa Yesu, njoo tu kwamba umemkosea Yesu. Yesu atakusamehe, atakuosha vizuri. Njooni kwa Yesu Kristo, njooni kwa Bwana Yesu, tubuni basi mkiwa hai. Njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu basi, tubuni mkiwa hai. Dhambi inaua, kutegemea waganga kienyeji, kutegemea wachawi, uongo, udanganyifu, wizi, dhulumaji. Una mali ya mtu umebia, udhulumu, egeza mali ya watu, una pesa mtu mkopo, una mkopo wa deni Vodacom, kulipa utaki. Ndugu yangu, ukifa bila kulipa madeni yako utaenda motoni. Huu ni upendo wa Mungu kwamba kila mtu atubu na aache uovu wake, ampokee Yesu kama mwokozi wake. Ndugu yangu, kifo kinakuja, lakini hauna upendo, na ipo mbingu, ipo kuzimu. Chagua hivi leo baada ya kifo uende wapi? Chagua hivi leo baada ya kifo uende wapi? Mbinguni au motoni? Peponi au ahera? Njooni basi kwa Yesu. Yesu anakusamehe kabisa, anakuosha na kuwa safi. Pesa yako ina muda, pesa yako ina mwisho wake. Yesu ana mwisho. Tubu ndani basi, pokea Bwana Yesu basi. Yesu anakupenda sana mpendwa, acha uovu wako. Enyi watu wa Dar es Salaam, msikiao sauti ya kinabii, tubuni kuacha uovu wenu basi. Njoo tu kwa Yesu leo ukiwa hai. Tubu tu uovu wako na uache. Yesu anasamehe kabisa, anakurehemu kabisa, anakuosha kabisa kwa damu yake ya thamani. Tubuni basi na mkaache uovu wenu wote. Geukeni Yesu leo, geukeni Yesu leo. Pengine ndio mwisho wa kuishi ujui, Pengine ndio mwisho wa kuishi. Njoo tu kwa Yesu. Acheni uovu wenu na dhambi. Kwa nini mfe mama? Kwa nini mfe? Kwa nini mwende motoni na Yesu yupo? Wanadamu, chagueni Yesu. Mtafute Mwokozi Yesu ukiwa hai. Kifo kinakuja, na baada ya kifo kuna rehema. Basi pokeeni Yesu. Ndugu zangu, Yesu analia kwa ajili yenu. Kupita na dunia hii ambayo ina mwisho wake. Tubuni basi mje kwa Yesu. Acheni basi uzinzi, acheni basi uasherati, acheni basi ngono, mje kwa Yesu. Msubirie ndoa vijana, napiga punyeto vijana, napiga putu vijana, napiga punyeto vijana, wajitoa sabuni vijana, mnato ulimwacha mke wako wa kwanza, mume wako wa kwanza, ukaolewa tena, single mother. Tubuni, Yesu yuaja. Rejeni tu kwa Yesu. Bwana Yesu anaokoa, anasamehe dhambi watu. Uchawi na mwisho, baada ya kifo utaomboleza, utasaga meno, Yesu atakuhurumia. Tubuni mkiwa hai. Natangaza Yesu wake. Mwonapo hatari hizi ikishambuliana, jueni kwamba unyakuo umekaribia. Yesu yuaja siku moja tena. Yesu anakuja tena bila taarifa yoyote ile. Yesu yuaja kama mwizi.
Yesu yuaja kama vile mwivi, hakuna siku wala saa utakayojua. Hivi leo basi umgeukie Yesu Mwokozi, maana pasipo yeye hakuna mbingu utakayoingia. Usamehe dhambi zao Mwokozi, achilia uovu wao Bwana, isamehe Tanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ndiye njia, uzima na kweli. Tubuni hivi leo na mpokee Yesu, mpokeeni Yesu leo. Tubuni, tubuni,